Napenda baada ya kuwasilisha darasa hii, mimi nilipenda nasaha za baadaye nisikilize tu za kina shekhe, na mimi wanitoe kwenye nasaha hizo nitumie kwenye huu muda wangu ambao nilionao. Maneno niliyokuwa nayo ni haya kwamba katika ulimwengu tunaoishi nao sasa, katika harakati zetu za da'wa zimejaa fitna nyingi, ziko katika dawa yetu, hasa sisi tunaojinasibisha na da'wa salafia. Fitna ni nyingi na zimetukumba. Na haya mimi nimependa kuyasema kwa nafsi yangu, kwa sababu waweza ukaona kitu ukashindwa kuniuliza. Leo hii wanasema watu ulimwengu ni kama kiganja, ndio kila kitu kiko. Uweza ukafungua tu ukaingia katika YouTube, ukifungua pale wakuta maandishi yameandikwa Haruna Rasi Hizbi, sawa? Ukaona hivyo, Haruna Rasi huyu laisa salafia ala aljadda, si salafi huyu, hayumo. Sasa pengine ushindwe kuniuliza mimi, au wakati mwingine mtu anaweza pengine akayazungumza maneno ima kwa kujiridhisha nafsi yake au kuwaridhisha wafuasi wake, lakini yale wewe ukiyasikia yanahitaji majibu ambayo ni mazuri tu, majibu yasiyokuwa na matusi wala lolote, kwa sababu da'watu salafia ni dawa ambayo imejengewa katika misingi mikuu. Ni dawa ya rahma, ni dawa ya huruma, ni dawa ya alin, ulaini, ni dawa ya mahaba, ya kupendana, ni dawa ya kumwangalia huyu amekwenda kombo, nitafanya njia gani nimrudishe katika njia ya sawa. Lakini leo tulivyo, yani hatuishi katika hali hiyo. Wewe usishangae ukijasikia ukiambiwa wewe uenda darasa nani? Abu Bilal, Abu Bilal hizbi, sende. Na watu wengine umaskini, hata watu hawajui hizbi nini. Mtu ajiuliza hizbi ni nyama gani eh? Hajui mtu. Lakini watu wameingizwa kasumba ya vitu havijui mtu hizbi nini. Sasa kwamba nimekwenda mahala nikasikia tu hizbi hizbi, kwani hizbi nini? Ni nyama gani? Sasa haya ni mambo ambayo yapo, lakini mimi ninachotaka kuzungumza kwamba ni alhadhr min tarwij ash-shai'at, ni kujihadhari tu mtu na kule mtu kujiingiza na kuyafanyia kazi habari pengine alizozisikia tu, wala hana uhakika nao. Naweza akasikia kitu akakizungumza, ambapo katika hadithi aliyopokea Abu Hurairah radhiallahu anhu anatuambia kafa bil mar'i kadhba an yuhadditha bikulli ma sami'a, yatosha kwa mtu kuwa ni mrongo kwa kule kuyazungumza kila aliyoyasikia. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wataquluna biafwahikum ma laysa lakum bihi ilm, mwaweza nyinyi mkasema kwa vinywa vyenu hivi vitu ambavyo hamna elimu navyo, lakini nyinyi mkavisema tu, wala hujui ulivyo usawa wake na ukweli wake. Ndio kule kwetu Tanzania wale Wahindi walikuwa wakisema sana, sema ndio najua mimi hii domo jumba ya maneno, kwamba mdomo ni nyumba ya nini? Ni nyumba ya maneno. Wewe utasema tu unachotaka, lakini hebu fikiria katika kusema kwako kama wewe ni mcha Mungu kweli na unafanya hilo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ujue kwamba kesho utafanyaje? Utaulizwa wewe kwa yale ambayo unayoyasema. Lakini ndio ile ile, watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim. Mtu aweza akatamka neno akaliona ni neno dogo, Lakini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo kubwa sana. Sasa nataka kugusia kidogo kwamba ni sababu gani zinazopelekea kuenea ashai'at, yani asbab intishar ashai'at, sababu zinazopelekea kuenea haya maneno mbalimbali, fulani kadha, fulani kadha, fulani kasema hivi, fulani kasema hivi. Baadhi ya wanachuoni wameangalia sababu za kupelekea hayo, wakasema ni fasahatu qaul almushia, ni ile fasaha ya kauli ya yule mwenezaji. Waweza ukazunguka ukawa ni fasaha wa maneno, wa husnu mantiqa, mantiq, yani ile mantiki yake akizungumza akitamka, mashallah watu muelewa. Wa ijadatu, na kuweza kuyapangilia maneno akazungumza akayaeneza yale maovu. Sasa mtu aweza akalizungumza jambo na lile jambo likizungumzwa wewe ukaliona kabisa kwamba jambo hili ni la kweli, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyopokea Imam Ahmad na akasahihisha katika silsila hadithi sahih, Sheikh al-Imam Al-Albani rahimahullah akasema, akhwafu ma akhafu ala ummati, yani kitu ninachoogopea zaidi mimi katika umati wangu ni kullu munafiq, ni kila mtu ambaye ni mnafik, tena alimul lisan, mtaalamu wa ulimi, yani aweza akayatunga maneno. Ni sawa na Mtume alivyosema kwamba mimi ni kadhi na nitahukumu kumpa haki yule mtu ambaye atakayezungumza uzuri yale anayozungumza, lakini ajue tu mtu kama akapamba maneno akazungumza vizuri na akashinda, hali ya kuwa ajua kwamba yeye ni muongo, ajue amejipalia kaa la moto kwa yale aliyozungumza. Lakini kwa sababu ya uzuri na utaalamu wa maneno yake kazungumza, watu wakafanyaje? Wakamkubali kwa yale aliyozungumza. Lakini ikatama kikumbe haki siyo yake yule mtu. Na watu wako wanasema hivyo, mimi bana, mimi usinichezee, nikisimama na wewe mahakamani nitakushinda tu, nitakushinda tu, hata kama haki yako nitakushinda. Yani anajisifia na ule ubingwa wa nini, wa maneno mtu anayosema. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kitu ninachohofia zaidi kwa umati wangu mimi ni kila mtu ambaye ni mnafiki, sema urongo, kisha alimu lisan, ulimi wake mashallah, akizungumza yeye, watu wanastaajabu, wanayapenda yale maneno yake mashallah, huyakimbilia akizungumza. Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza, yani kama alivyosema mshairi kwamba fi zukhrufil qawl tazyinu libatilihi, katika kule mtu kuyapamba yale maneno basi ndiyo kupamba ile batili yake. Lakini walhaq kad ya'tarihi su'a ta'bir, ile haki yaweza ikawa pia ikazimwa kwa ule taabiri nzuri. Haki yaweza kuwa ni una haki wewe, lakini kwa kutokujua kujieleza haki yako ukafanyaje? Ukaikosa. Lakini yule ambaye ni mrongo mwenye batil akajieleza vizuri, haki yake akafanyaje? Haki akaipata. Kwa hiyo jambo la kwanza la kuenea shaiati, mambo haya mbalimbali katika jamii ya watu, ni ufasaha wa kauli ya yule mtu ambaye anayazungumza yale maneno. Lakini pamoja na ufasaha wake, utamsaidia nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Huwezi ukamsaidia. Jambo la pili ni kuwa yule anayezungumza yale maneno, mimman tamilu ilayhi qulub sami'ihi, ni katika yule ambaye akizungumza watu humsikiliza. Unajua kuna watu wako hivi, mtu akizungumza jambo basi wale wanaosikiliza wote humkubalia, kwa sababu mtu aweza kuja pengine watoto kampiga mwenzake mtoto, lakini yeye ndio akaja mbio kwa baba, baba fulani anipiga tena, kaja kwa ile hali ambayo Ya huzuni, we baba pengine bila kuangalia ukampiga tena yule ambaye kapigwa na nani? Na huyu, kwa sababu kakimbia kaona mimi nikichelewa akifika huyu nitaadhibiwa, ngoja niende mbio mimi kwa baba. Baba fulani mimi kanipiga hivi bila kanionea yani hivi, alafu alia mbele yako. Kumbe yeye ndio mchokozi. Sasa kuna mtu akizungumza basi wale watu wote humsikiliza kwa sababu wanathika naye, yani wanamwamini kwa yale anazungumza, imma bisababi suhba au tahazzub, yaweza kuwa ni sababu ya urafiki au kundi. Huyu kundi langu na yeye ni kundi letu ni hili ni moja, kwa hiyo kwa nini simsikilize? Au huyu bwana ni rafiki yangu. Kwa hiyo wahadha yamna'u as-sami' min al-bahth wan-nadhar fima yunqalu ilayhi, hili lampelekea yule mwenye kusikia kuto kufanya utafiti kwa kile anachoelezwa. Nadhani tuelewana ndugu zangu, eh? Mtu hafanyi utafiti kwa kile anachoelezwa, asharidhika. Alionieleza nani? Ni Haruna. Basi thiqa, huyu ni thiqa katika kile alichonieleza, mimi namkubalia kwa hicho. Jambo la tatu katika sababu ya kuenea ashaiat, mambo haya yanayoenea mbalimbali yanayozagazwa na kusemwa, muwafaqatul khabar hawa fi nafsi sami', ni kuwafikiana ile habari inayoelezwa na matashi ya nafsi ya yule mtu anayesikiliza. Yawezekana we fulani ni adui yako, kwa kuwa ni adui yako basi ukasikiliza, ukasikia asemwa siku hiyo, ukasema naam, kweli kabisa, ndio, baya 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 kabisa huyo. Kumbe kuna kitu kwa mlikosana. Sasa wewe ndio pale pale ukachukulia. Kwa hiyo na mtu akatangaza akachukulia hivyo. Kwa nini nimetanguliza haya na kuyasema katika hali hii? Ni kwamba kuna maneno mengi ambayo yamezagaa Tanzania, pengine hata Kenya. Na mimi kuna baadhi ya watu hunipigia simu, wengine hata akiwa mamlaka, bwana tumesikia kitu fulani bana. Sasa kweli kuna yale ambayo waweza kusema sawa, kama mtu ni yale matusi tu, unaachana nayo, lakini kuna mambo ambayo mengine yatakiwa kuwekwa wazi. Mimi kama Harun, historia yangu ilivyo ni paka kuwa hapa, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi nilianza kusoma Ma'wa al-Islam, nikakaa na nikawa mwalimu katika sehemu nyingi nyingi katika ukurafi, lakini ikafikia wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akanizindua na kupitia baadhi ya ndugu zangu kwamba Haruna bwana, nenda kasome, kuna chuo kinafunguliwa Tanga. Ndio mwanzo Tanga yaanzishwa thanawi Al-Haramaini. Kweli mimi nikenda, na kuondoka kwangu ikawa ni ugomvi katika chuo changu kwamba huko unakokwenda usirudi tena huko. Kaambia sawa, Allah yupo. Kaenda tukafanya mukabala na munakasha, alhamdulillah nikachaguliwa na tukasoma. Baada ya hapo tukawa maduati katika sunna, tukawa Pangani, tukaondoka Pangani kaenda Moshi, nikakaa Moshi kule tukiwa tuko chini ya taasisi ya Ansar Muslim Youth Center. Nikachaguliwa nikawa mudiri jimbo kule. Sheikh Sharifu anajua zaidi katika masala hayo kwa sababu tulikuwa naye. Tukakaa, zikaja fitna. Fitna zilipokuja tukaingia kwenye fitna, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupa taufiki katika kumuomba Mwenyezi Mungu atuonyeshe la sawa na kututoa katika fitna zile. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akaitikia. Mwenyezi Mungu akitaka kukupa kheri yoyote ukupa njia ya kutokea. Kule kule mimi nikasema bana, niondoke nielekee Mombasa nikaongeze elimu. Na alhamdulillah, mtu wa karibu ambaye alikuwa nikishirikiana naye kipindi hicho na Sheikh Alawi, kaka yangu Alawi, tumejuana siku nyingi tangu wakati huo wa makongamano.
Tukaja tukafikia kwake, tukafanya harakati zetu mpaka tukachaguliwa kuingia Kisauni. Kuja alhamdulillah tukakaa. Elimu siku zote na kujua mtu kitu ukijua kwa kufuatilia baadhi ya madarasa mahala. Wakati huo na kina Abu Bilal tuangaliane vizuri. Ilikuwa hivyo sababu nakumbuka kipindi hicho mimi ni mudiri jimbo nadhani. Abu Bilal alikuja Mererani kule akazuiwa kutoa dawa kabisa. Kaondoka. Abu Bilal akaomba radhi kwa ile watu. Kipindi hicho. Lakini alhamdulillah kuja huku Mwenyezi Mungu akatupa taufiki, tukaja tukakuta madaris ambayo yanafanyika, sasa twendeni na sisi tukastafidi. Alhamdulillah katika miaka tuliokaa na durusi zile tukahudhuria, tukakaa kwa Sheikh Ahmed Jazair, alhamdulillah tukasoma tukastafidi. Na alhamdulillah Sheikh wangu mwingine ambaye alitufundisha pia zaidi, Sheikh Al-Amiri, Mwenyezi Mungu amhifadhi, katufundisha katika durusi tukiwa na baadhi ya wenzangu wengine, kisha tukarudi zetu kwetu. Lakini kuondoka kwangu wakati niko hapa tayari nimeshajua mashallah, kumbe manhaji ya salafi ndio hii, na huu ndio ukweli wa manhaji ya salafi, mashallah. Nikarudi zangu, kurudi Arusha, kituo nilichokuwa mwanzo tayari nimeshakuwa kama ni adui. Nikaasisi markaz msikiti Masjid Umar. Hakuna anayepinga hilo kwamba msikiti wa salafi Arusha aliyouasisi ni Haruna Rasi, ambapo mpaka sasa upo unaendelea katika kuendelea na da'wa hiyo. Lakini sasa kuna watu ambao ni waovu katika da'wa na ni watu wavunjifu, si watu ambao ni watengezaji, na wala hatutaki sikuwataja majina yao, kwa sababu yale majina pia tukiyataja huwa kama yanatusababishia vitu fulani. Huwa hueneza mambo ima kwa chuki zao binafsi au kwa maslahi yao binafsi, akaifanya hii dawa kama vile ni nyumba yake au ni mali yake. Hii dawa ni ya Allah, ewe ndugu yangu, hii ni dawa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amemleta Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwafunza watu. Kila mmoja atakiwa amvute katika dawa salafiyyah, awe huku, kwa sababu ndio asli, ndio msingi wa dawa. Na maadamu wanadamu wapo, wanadamu wanakosea, hakuna asiyekosea, hata wao si wakamilifu wa mengi. Lakini sisi alhamdulillah waungwana, ujue muungwana hawezi akatafuta ya mtu akayazungumza, hatutaki hilo, twalieleza hili kuweka ule wadhi wa wazi. Sasa kuna watu ambao hueneza maneno ambayo ni mabaya, kwa sababu siku zote heshima ya Muislamu haivunjwi, na mtu hapendi heshima yake fanyeje, ivunjwe. Watu wanaeneza maneno. Abu Bilal atasema mwenyewe, atajitetea mwenyewe. Ni kwamba Haruna huyo alikuwa huku wakati huo na Barayani, maji akamfika shingoni, akaona hana pa kuemea, akakimbia Mombasa huko. Akaenda Mombasa huko kutafuta nusura huko, huko akukaliki. Eti mwanachuoni anaweza akasema maneno hayo kweli? Shekhe au mashehena hawa? Kwa sababu walikuwa tunasema kuna shehe na shehena. Shehena ni wale watu wanaojazwa katika dini lakini akhlaki za dini hawana. Kwa sababu mtu mwenye akhlaki za dini anapomuona mtu ameelekea katika njia ya sawa, alhamdulillah, amshukuru Allah. Na akimuona kuna kosa kateleza, amuite amnasihi, ndio dini. Lakini angalia mtu akaeneza uovu, aliporudi huko akaja huko kuja tukampokea. Ulimpokea nani wewe? Nani ulimpokea? Ukizidi mimi nilikupokea wewe ulipokuja Arusha, lakini wewe hujanipokea mimi. Tu kweli tukaenda katika hali hiyo kwamba mtu anaeleza akarudi hapa, tukadhani ni mwenzetu karudi katika dawa tu salafiyyah, kumbe hayumo bwana, kumbe yuko kule kule kwenye uhizbu wa kina Abu Bilal, yuko na kina Abu Bilal. Lakini mimi nikajua kwamba yote haya yameletwa mimi na ukweli wangu nilionao, ambao Allah ni shahidi kwenye vikao ambavyo tulivyovifanya, na wengine wanaoitwa maduati wakavivunja vikao vile mpaka wakawaghadhibisha wale wanaongoza vikao, kisha wakenda mahala ikiwa wanajisifu. Jana huko baka man baka wa ghadhiba man ghadhiba.
Jana alilia mwenye kulia na alikasirika mwenye kukasirika. Haya maneno ya ulama. Mbona kama tutafanya mchezo wa kuigiza katika dini? Yaani mtu amekaa nafasi ambayo ni ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini mchezo anaofanya ni mchezo wa nini? Wa kuigiza. Sasa ikawa hawana kazi ni kufuatilia mambo ya watu. Alikuja hapa ikawa afundisha Darul Hadith, huyo katoka kenda Darul Ulum. Ya kuhusu nini wewe? Wewe wajua kilichotoa Darul Hadith? Alafu akimaliza sema watu ni maslahi tu. Sisi hatuna maslahi bana, tuko kwenye njaa kubwa kabisa. Lakini Mwenyezi Mungu ndio anayetuilea sisi na kutuweka katika dini hii na dawa yake. Labda maslahi ni wewe, na kila mtu ukimwona mtu ataja kitu zaidi kila saa, basi yeye ndio mwenye nacho hicho. Kila saa ukimwona mtu hivi, kama vile umeambiwa ukimwona mtu kila kitu hapa, wallahi basi mrongo huyo. Kila kitu ataka kiapo. Sasa mtu akitaja si maslahi, kila kitu maslahi, watu fulani angalia, leo wanatasia walikuwa na magari. Sasa wewe shekhe, nini hivi vitu vya kidunia kuvitaja magari? Shekhe wewe, watu wajifunza kwako kwa mambo mazuri, hawajifunzi kwa mambo hayo. Kilichonitoa Darul Hadithi mimi ni udhuru wa safari zangu za kidawa. Labda nimwambie ukweli, kwa sababu najua hii nimeyasema ili itafika popote, kila mmoja asikie, na viongozi wa Darul Hadithi wanalijua hilo. Alhamdulillah, alipokuja Sheikh Walid katika ziara yake Tanzania, alikuwa na ziara ya mwezi mzima. Mwezi mzima, mahala ambapo wewe una mahala unafundisha watoto wa watu, umewapotezea vipindi vingapi? Vingi. Kisha hapo hapo ikazuka kwamba kuna safari nyingine tutakwenda Uturuki, kuna semina zaidi ya miezi miwili. Nikamwambia ndugu zangu, huu ni mkataba baina yetu. Sitaki kuwa ni mwenye kusababisha watoto wa watu kukosa elimu wala kusababisha nyinyi maneno dhidi yangu mimi. Mimi naachia, hacha nishughulishe na haya yangu. Ikiwa niko tayari nitarudi. Wallahi alhamdulillah, tukaachana kwa kheri na wote wanajua hivi. Lakini sasa wewe unapoambia watu uliko Darul Hadithi akatoka akaenda sehemu fulani, nini unachotafuta? Darul Ulum alhamdulillah ni nyumbani. Kina Sheikh Zuberi, kina Sheikh Kiro wanasema, Haruna bwana, wewe ukiwa na nafasi njoo, una shughuli zako za kidawa nenda. Sasa hii ni hali ile ambayo labda mwaweza mkasikia, kwa sababu vitu vinatembea, CD zinatembea, mnakuja mkasikia mtu anasema kwa Haruna nani? Haruna ni huyu. Kwa hiyo ili usitafute jibu, sema Haruna ameshatupa nini? Ametupa jibu. Haya ndiyo yangu niliyokuwa nayo ambayo nimetaka kueleza kwenu. Nadhani hamna tusi wala hamna lolote wala kejeli, ni maneno ya wazi, na huu ndio Uislamu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hatukufunza sisi kuwa ni watu wa kutoa maneno mabaya, badhiul lisani, hakuna hiyo. Hakuwa fahishi Mtume wala mutafahishi, hakuwa muovu wa kutoa maneno machafu, kwamba mtu aweze akatoka kwenye kinywa chake akasema maneno kama vile nani Basawadi, jahil murakkab. Tena mtoto mdogo anasema maneno hayo mbele ya Basawadi, hata ile heshima kwamba huyu ni kaka yangu au nani, hakuna. Jahil murakkab. Abu Bilal, wacha wazimu wewe. Subhanallah. Ndugu zangu katika imani, da'watu salafia ni dawa ya huruma, ni dawa ya haki. Na hii si nyumba ya mtu kwamba atakwambia bwana kodi yako imeisha na mkataba umekwisha kwenda. Hakuna. Hii ni dini ya Allah. Atakayenifukuza katika dini hii ni nani? Ni Allah. Maadamu mimi najua naenda katika msingi sahihi na manhaji ya sawa, na hilo ndilo nilonalo na nalijua hilo, Allah atatuwafikisha katika hilo. Yoyote atakayesema atasema, lakini hii tumeweka ni wazi, na hatuna kawaida ya kuzungumza sisi, na kwa sababu ya kufanya ni mengi, na mara nyingi ukimsikia mtu maneno mengi hana la kufanya, ataka mwanze maneno na yeye aanze kutajika. Sisi hatutaki kutajika hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunataka atujue yeye na tutajike kwake.